Harakati za Bongo.
Tumeamua kutafuta kocha mkuu baada ya kocha wetu mkuu kuwa na majukumu ya kitaifa kwa ajili ya maandalizi ya michuano ijayo ya under 17. Kwa hiyo programu inayofuata kwa sasa hataweza kushiriki pamoja na timu, na TFF ampa majukumu ya kuzunguka nchi nzima kwa ajili ya kutafuta vipaji. Kwa hiyo tumefikia makubaliano kwamba tutafute kocha mkuu mwingine. Kwa mimi kama kiongozi wa Singida United na mkurugenzi, nawatambulisha kwenu kocha wetu anaitwa Dragan Popadic, mmoja kati ya makocha ambao nadhani wanaongoza kwa kuwa na CV kubwa hapa nchini, ukimwondolea labda Hans yeye ndio, lakini kwa muda mrefu ndio ana CV kubwa. Amekuwepo na klabu ya Simba kwa muda mrefu na ndio aliyepa mafanikio makubwa, na Simba hajakuwa na kocha mzungu aliyepa mafanikio makubwa kama huyu. Ni record, hata mkigoogle, hata mkitafuta popote pale. Lakini pia tumetafuta kocha wake msaidizi ambaye ni Mr. Dusan Moskovic ambaye na atamsaidia kocha wetu Popadic. Naye pia mnamkumbuka miaka minne iliyopita alikuwa ni kocha pale Simba. Alikuwa kocha kwenye viungo, alikuwa anasaidia kocha msaidizi wake, alikuwa ni kocha msaidizi lakini pia alikuwa amebase kwenye mambo ya fitness ya timu. Kwa hiyo Singida United imeamua kutafuta makocha hao kwa maana ya kuimarisha benchi la ufundi. Mkumbuke kwamba timu tumeshaanza mzunguko wa pili wa ligi, lakini kitu kingine ni kwamba tunaingia kwenye michuano ya SportPesa, michuano ambayo ni mikubwa. Kwa hiyo tunatamani kuipa hadhi michuano hiyo kwa kuwa na benchi la ufundi lililokamilika, kwa sababu hata sisi tuna malengo na SportPesa. Kumbuka kwamba Singida United ndio timu pekee in the record ya SportPesa ambayo tumefika nusu finali mara mbili mfululizo. Sasa tunatamani mwaka huu tukifika nusu finali, tufike hadi finali na hata tubebe kombe tucheze na Everton. Kwa hiyo tumeamua kuimarisha benchi letu la ufundi na wale ambao tulikuwa nao kwa maana ya makocha, kocha msaidizi alikuwepo Suleiman Masud Mahmud, yeye atakuwa wa TD kwa maana ataendelea na mipango mingine ya coordination ya team, lakini hatakuwepo kwa maana ya coaching. Lakini kocha wetu Nsajigwa pia tumempeleka under 20. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa makocha wa benchi la ufundi kuanzia mechi inayofuata, ambao mtegemee kuona hawa ndio watakao kuwepo kwamba ni makocha sasa wa Singida United. Kwa hiyo hii ni program tu ya club ya ku make Singida United great again. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha kikosi. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wenye hadhi, tuna wachezaji washindani, na hata nyinyi mmefuatilia mpira Singida anacheza vizuri licha kwamba tupate matokeo sana, na hata nafasi tuliyopo leo nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi, licha kwamba tuna vipolo vya mechi, lakini tunatamani kuona Singida United ya mwaka jana na hata Singida United imara kuliko mwaka jana inarudi. Kwa hiyo tumeamua kuleta benchi la ufundi ambalo kimsingi tunatambua kwamba mtu hata kama umri unaweza kuwa umesogea, lakini ujuzi unabaki pale pale. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hawa ni makocha ambao wataisaidia klabu yetu.
I tell you honestly, I tell him during this traveling, now that our game yesterday is very, very, very good. That voice, we win game yesterday. Our team now is little better situation for me. Was I come from Serbia, we are talking. First one, accent must be no lost position in Premier League. First one. Second one, if it's possible, get any good position in that FA Cup or some other cup, and then that is normal. That is normal. And this one must be target. No lost position in Premier League. What is our problem in this moment? We doesn't use with them general preparation. What they doing, what is inside his body, we don't know. We have to check, we have to make tests, something like that, and see. And this program is very tight. He explained for us. Program is, for example, they have to play 16 January in Mwanza. After that, after 3 days, another game, after 3 days, another, very tight, very tight. And nobody knows before, only God maybe. That is that. Especially, I used to be coach in Ethiopia, 2016. There is tournament, finally tournament, CECAFA country. And Tanzania also is there. I meet Mr.
I think Sunday Kayuni, huh? I meet him, he's from some organization that is the Central Africa Country Cup. And we talk after maybe 20 years and more. For example, was I coach Simba? He used to be, I think, 94. He used to be national coach. They play against Uganda. They used our 8 players, plus goalkeeper Mohamed. One from Yanga, one from Zanzibar. We win, and they tell me, please, won't you help us? You must be with us. I tell them, no any problem, only I don't want to sit on the bench. I sit near the bench. And they bring me one chair, no problem. We win them 4-1. I think John Nteze give them 3 goals. After 14 days, they change coach. If you are younger, you don't know it. They bring one Flavio Fluvio from Brazil, very young. And after 14 days, he played there, lost game 3-1. From that time, I think Tanzania slowly, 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 huh?
Going down.
It's true or I lie you? And Uganda, after Tanzania, I left in Uganda, I coach Express Football Club. And I know now, if I compare Tanzania and Uganda, believe me, I tell him, Tanzanian is more talented, I'm guaranteed. Another one, you have more population. Only some problem is where is problem. That is another things. And now how improved also. You have still six districts like before. Any district must be, for example, one instructor from Football Federation who have to, you understand me? And like pyramid. Pyramid is our national team. There is Geziko. And now, who is that one who have to do it?
Harakati za Bongo. Yo.